Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.
Songa.
Kipindi hiki kimetayarishwa na Kituo cha Habari katika Elimu Kwarara, yani Kwarara Media Education Center, chini ya Idara ya TEHAMA katika Elimu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kwa ufadhili wa UNICEF.
Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Mpenzi msikilizaji, karibu katika igizo letu. Igizo litaelezea mabadiliko ya tabia za watu yanavyoathiri watoto katika masomo yao. Karibu.
Kasim we, Kasim we, njoo rafiki yangu.
Hey, hey. Unasemaje? Ah, baadaye bwana.
Mara moja tu njoo uone, usijifanye mshamba wewe.
Haya, niambie, naona zogo limekuwa kubwa.
Sio zogo mwanangu, tizama mali. Mzigo mpya umeingia, ndo kwanza unatoka huo.
Nitakuja baadaye, nimetumwa na mama, ananisubiri huko.
Hebu njoo, hata hujatizama.
Du, ama hiyo kali. Ngoja nipeleke mzigo na kuja.
Una haraka nini we? Si utakwenda? Tizama kwanza, tizama kitu hiki.
Hiyo bomba kweli kweli, nakuja, nisubiri.
Si unajifanya una haraka? Hebu kaa kidogo, unachelewa nini we?
Ah, Musa, nakuja. Sitaki nitamkera Bimaza, najua anawaka tu huko. Nikirudi skuli na kuletea timu nzima ya washikaji.
Lakini wajanja sasa hivi watawahi hapa. Hapa kai patupu hapa ndugu yangu.
He, he, emtume faza yule sitaki anione.
Ah, kashapita. Kwani umefanya nini hata hutaki akuone?
Atanigomba, nimetumwa nimekuja hapa kwenye magemu.
He, we vipi? Kwani gemu haramu? Washapitwa wale wazee, achana nao tufanye yetu bana.
Hapana bwana, lazima tuwasikilize wazee.
Biagan Badae. Buddha's King.
C91.
Nilisema mwenyewe nikaapa na kupenda, sasa ni kwa toto langu
Musa, ushanibania CD yangu
Bado.
umeuteka moyo.
toka asubuhi.
Hebu subiri, una haraka nini kwani? Si usharudi skuli?
Ndiyo, nisharudi, nataka niwahi nyumbani, kama bado nitakuja baadaye.
Oya oya oya, mbona mnafanya fujo? Alomaliza atoke ampishe mwenziwe, na alokuwa hana pesa atoke, msifanye fujo bwana. Nyie vipi? Kasimu we, pokea pesa huko ndugu yangu, mimi nawabania CD zao hao.
Hey. Haya, okay, sawa, sijali. Oya, we dogo, hebu nyanyuka. Toka ulipokuja umekaa hapo tu hutaki kunyanyuka. Hebu apishe wenzako huko.
Ah, mimi naendelea kucheza bwana, kwa sababu mimi nitatoa pesa nyingine ati. Ah, wewe unataka kuniondosha kama hivyo bwana?
Mwachie bwana, si ana pesa yake, mwachie cheze. Wengine hawana lolote, watazamaji tu.
Musa, huyu dogo mimi namjua huyu. Mabuku na fomu kazificha. Hajaenda skuli asale, wazee wake wakija kijua hapa itakuwa balaa.
Wewe mwenyewe umetoroka, unasema nini? Hem, niache.
Dogo usimsikilize, hajui kazi huyo.
Nipe CD zangu niondoke.
Musa, mchezo wangu tayari?
Hamisa, subiri namalizia kazi yake, wewe nakufanyia kazi yako.
Haya poa, basi naenda kununua chips tu kidogo kisha narudi.
Sawa, wewe nenda, hata ukirudi CD yako ishakuwa tayari.
Okay, sawa.
Msikilizaji, nadhani tumewasikia watoto wanavyoshughulishwa na michezo na kutoshughulikia masomo yao. Tuwasikilize wazazi watasemaje juu ya tatizo hili.
Maisha ya siku hizi yamebadilika, mtihani hasa.
Ni kweli hata tabia za watu zimebadilika siku hizi.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Waalaikum salam. Habari za siku mbili tatu.
Nzuri, vipi, salama?
Salama kama si salama. Mzee mwenzangu, nikuulize, huyu kijana pale kibandani anafanya nini? Kila ukipita watoto wako pale, kike kwa kiume, wakubwa kwa wadogo. Nikitizama sioni kinachouzwa. Hebu nifahamishe nami nifahamu.
Ah, sina hata la kusema. Bibi wewe, pale hapauzwi kitu, lakini panauzwa.
Eh? Ushasema hapauzwi kitu, kisha unasema panauzwa. Mambo haya vipi? Mbona unanipa mashaka babu weye?
Lazima upate mashaka. Pale pana hayo mambo ya kisasa, magemu, miziki na michezo.
Eh? Eh?
Ukienda pale lazima uwe na pesa, maana vyote hivyo ambavyo nimekutajia havifanywi bure.
Kwani kuna tatizo gani? Si ndio mambo ya sasa na mwenyewe ajipatia riziki? Sisi tushapitwa na wakati.
Tatizo lipo. Mambo haya si mila na desturi zetu. Pia watoto wetu ndio wanaiga haya mambo.
Cha kusikitisha, unaona watoto wetu walivyobadilika, si mikato ya nywele wala mavazi yao, wanaiga tu.
Mimi hofu yangu sijui kama watoto wetu wanakwenda skuli na madrasa kwa mambo haya jamani. Mtihani huo.
Ni kweli, muda wote wanaingia wakitoka tu, hawakumbuki skuli wala chuo. Lazima tuwe makini sana katika hili.
Tatizo sio kijana, na nyinyi wazee mnawaachia.
Mimi sikubaliana na wewe kabisa. Tunawaachia vipi? Tatizo huyo kijana ambaye aliweka mambo haya katikati ya mitaa, watoto lazima watafuata tu.
Basi tuwaache watoto waige tabia wanazozitaka.
Sio hivyo, nakusudia tusaidiane, penginevyo tutaharibikiwa.
Tutaonana baadaye, sasa hivi na ahadi na mtu.
Amina, Amina, we Amina we!
Naam mama, unasemaje mama?
He mwanangu we, huoni hata vibaya? Mara ya ngapi hii nakuita huniitikii wala huji kunisikiliza.
Nakuja mama, natizama huu mchezo uko pazuri, siwezi kunyanyuka sasa hivi, niache kwanza.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Kwema? Naona kimya kimya leo bila hodi.
Utaisikia bibi wewe hodi na kusikia unasema tu.
Nasema kweli, Amina siku hizi kabadilika, kawa hasikii. Utamwita we, anaitikia. Utamwita we, anaitikia tu. Humuoni. Basi naona nimwachie tu.
Amina. Amina.
Naam baba. Shikamoo.
Haya. Nataka TV izimwe sasa hivi. Hayo ndio mambo yanayokushughulisheni. Hivi leo wewe huendi skuli?
Nakwenda baba.
Anakwenda huyo mpaka amalize michezo yake yote. Na wala humuoni kudurusu wala kufanya kazi za skuli. Sijui kama hata huko skuli anaandika.
Naandika mama.
Unaandika nini Amina? Na mara hii matokeo yako hayakuwa mazuri hasa. Umefeli, umefeli. Na hayo ndio yanokuharibu.
Shikamoo.
Marhaba. Haya, hiyo kofia vipi? Tokea lini kuvaa kofia mpaka ndani?
Jua kali baba, uko nje.
Hebu ivue humu ndani pia mnajua?
Ah, nitaivua.
Wanaiga hao, pengine anaficha kitu humo kichwani.
Hebu sogea hapa. Hebu sogea hapa hapa.
Subhanallah. Kasim mwanangu, umesokota nywele hivyo? He, nywele hizo skuli unakwenda lakini.
Huyu anaiga. Kutwa yuko kibandani kwa Musa. Unaona naye anasokota nywele na wewe unasokota. Si tabia nzuri hiyo.
Wanangu nyie, msiige mambo yasiotuhusu, mtaharibikiwa wanangu.
Sawa mama.
Nataka ukazikate sasa hivi.
Sawa baba, nenda kuzikata.
Nakuja skuli huko nitamwambia mwalimu wako siku moja tu. Kama hujaenda basi aniambie. Na wewe Amina?
Naam baba.
Nisikuone tena kutazama michezo kama hiyo.
Sawa.
Si unafanya mitihani mara hii?
Ndiyo.
Basi ushughulikie masomo yako tu basi.
Sawa.
Wanangu, tufate mila zetu. Kasim mwanangu, umemwona baba yako akisokota nywele? Someni wanangu, elimu ndiyo ngao yenu.
Sawa mama, tunakusikia.
Haya mambo mengine yawacheni kabisa.
Sawa mama, tumekusikia.
Asante mama, tumekusikia.
Hai, angalau mmenisikia wanangu, nashukuru kwa hilo.
Tutakufuata mama kile ulichotuambia.
Sawa.
Mpenzi msikilizaji, mzazi na jamii kwa ujumla, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba watoto wanafuata mila na tamaduni zetu ili waweze kufanikiwa katika maisha yao. Kwaheri.
Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele songa.
usikate tamaa.
Songa, songa mbele songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele songa.
usikate